Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Mejja na his new album inaitwa Mtoto wa Khadija. Most of us tumekuwa tukiwait hii album ya Mejja and finally ili drop. Nimekuwa nikiisikiza na imeweza mbaya. Iko na ngoma 13 and since ni album ya kwanza ya Mejja, aliipea time na akatoa kitu classic. Though bado iko na matracks zingine za ufala. Ya amefeature wasanii kadhaa, kuna dem anaitwa She, kuna J Melody, Scar Mkadinali, Toxic Lyrikali, Nadia Mukami, Khaligraph Jones, Dyana Cods, Moha and Made, na Fik Fameica, Ndovu Kuu na Zero Sufuri. Of course, hii album iko na tracks ziko chini. Wacha tuanze na zenye ziko chini. Number 1, kuna hii track inaitwa Mmea. Mmea iko chini. Maybe wase wa 420 wanaipenda, but mimi ilinibore. Yeah, ni mabeats tu zina slap. Haya, number 2 ingine iko chini ni hii track inaitwa Siaka. Ni ya Mejja featuring Fik Fameica. Fik Fameica ni dancehall artist wa Uganda. Naelewa mbona iko hivo, but chorus ni repetitive as fuck. Anasema Siaka mara kama 30. Iko na zero creativity. Then pia kwa hii track beats ndo zinabonga kushinda msanii. Haya, number 3, kuna track inaitwa Lambo. Lambo pia haikunibamba vile, though haikuwa mbaya. Number 4, kuna track inaitwa Vulai. Vulai pia haikunibamba. I feel like Ndovu Kuu na Zero Sufuri walikuwa na much to offer than that, but walilegeza. But all the rest ziko on topic mbaya. Kuna hii track inaitwa Toxic yenye wamefanya na She. Ni track noma sana, iko na storyline nini nini. Ya Mejja ana nini, ana blame mdem juu ya kumsare nini nini. Ni track noma sana. Kuna hii ingine inaitwa Ntampata Wapi. Hii melody iko fiti sana. Actually hiyo chorus J Melody alipika. Na pia verse ya Mejja ni noma. Kuna hii track ingine inaitwa Motion. Motion pia iko na storyline na ni noma sana. Kuna track inaitwa Confidence. Confidence pia melody ya Nadia Mukami na verse ya Mejja ni noma sana. Kuna hii track inaitwa Mboka. Mboka pia ilinibamba. The grind, the hustle, iko on topic mbaya. Mejja ana explain venye anaweza hustle, venye anaweza uza ice time kuna mvua, ni noma sana. Haya, kuna hii track ingine inaitwa Manifest. Manifest alikuwa asha drop vida featuring Toxic Lyrikali. Nilifanya a reaction video about it, make sure umeicheki. Majamaa, mnajua hii si album ya hip hop, so hatutafuti buzz, tunatafuta vibe, topics na creativity. Tracks zenye zinakaa rap, labda hii track yenye inaitwa Kale Kauoga featuring Scar Mkadinali. Mejja ako on topic, anasema anaogopa kulose na ako na uoga ya kurudi block. Verse ya Scar pia ni mbaya, but sijui mbona anaweka ugangster kwa verse ya hii doba, ati alichinjwa kama mbuzi juu ya kuongelea goats. Ni line noma, but I feel like Scar alitoka kwa theme ya song. Another track inaitwa Mento featuring Khaligraph Jones. Mejja anaenda gangster mode. Tumezoea Mejja wa sherehe nini nini. Ya, kwa hii ngoma ameenda gangster mode, ndo maana inaitwa Mento. Kuna hii line anasema that mi nasikia kumchinja na hiyo kichwa yake nitupe Nairobi River, but iko kwa theme ya song. Mento verse ya OG pia si the best of the best, but ni average. Kuna line anasema huku si ni mento usitumenta. Yeah, but OG hakutoa verse yake a game yani, but iko tu fiti manze. Then lastly ni hii track ya Mejja na Dyana Cods inaitwa Nasikia O. I thought ni Dyana Cods atamon kwa hii song. Yeah, track yenyewe ni ngwati. Mejja anataka kushikwa na lube. Yeah, verse ya Dyana Cods ni mbaya. Kwanza ikifika ni seduction, unajua Cods anakuanga na hizo vako. Yeah, but anyway, final remarks, hii album iko worth the wait. Ni mbaya sana. Actually iko na numbers.
Na cheki iko number 1 kwa Apple Music with over 100K streams. Yeah, hii ndo my honest review. Score yangu naipea 8 over 10. Mwende mstream Mtoto wa Khadija, iko on all streaming platforms. Ya wale wase wa Spotify kama mimi, iko available pia. Ya otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.